Video hii inafuata moja inayoitwa Mafundisho ya Kuchukiwa Sana ya Yesu. Nimepokea maswali mengi juu ya video hiyo. Wengine wanataka kuniambia kwa njia moja au nyingine kwamba mafundisho ya Yesu hayafanyi kazi au kwamba wanapingana na Paulo. Ni sawa kuhoji nilichosema, lakini mimi huvumilia wakati mimi hulazimika kusema mara kwa mara kwa watu tofauti. Mwishowe naweza kupiga kelele, kwa hivyo nitajaribu kujibu maswali kadhaa hapa. Nitajaribu kuifanya kwa uvumilivu iwezekanavyo. Basi naweza kuuliza watu watazame video hii kwa majibu. Kwa kusema ukweli, nilikuwa na maswali pia wakati niliona kwanza mafundisho ya Yesu miaka 45 iliyopita. Wengi wetu tunafikiria hatuwezi kumfuata Yesu sasa kwa sababu hayuko hapa tena na hakuna mtu mwingine anayeifanya. Lakini katika kitabu cha Matendo, waumini wapya waliuza kila kitu wakati walijiunga na viongozi wa kanisa, walishiriki pande zote bila Yesu kuwa huko. Kwa hivyo bado inaweza kutokea leo. Tunahitaji tu viongozi wenye uelewa zuri kama mitume walivyokuwa nayo ya yale ambayo Yesu alifundisha. Sisi pia tunayo Roho Mtakatifu sasa na tunayo Injili nne za kututunza. Kwa hivyo, kwa nini hatufanyi? Hatuingi kwa sababu hatutaki kuifanya, sio kweli? Njia ya zamani ni rahisi. Hapo awali tulikaa tu kwenye marafiki na tukisikiliza hoja za kitheolojia. Ilikuwa nadharia yote bila hatari halisi, lakini kuacha kila kitu ni kama kutembea juu ya maji, ni kuzidi. Je, unaweza kuliona? Wengi wako hautabadilika, lakini ikiwa unataka kweli kujua ukweli, nadhani mtu wa dhati atajua ndani ya mioyo yao wakati wanapigana ukweli. Niliona hii nilipogundua Yesu. Uhuru huo ulipitia akili yangu. Hoja nyingine ni hii: nitafanya, lakini ni tu ikiwa Mungu ataniambia, sitaki kufanya kwa sababu unasema kuifanya. Hiyo ni hoja nzuri. Je, ikiwa mtu angesema Mungu hakuambia nizaliwe mara ya pili, au nini ikiwa wangesema nitaacha ukahaba tu ikiwa Mungu ananiambia, kwa sababu nadhani aliniweka hapa? Ikiwa huwezi kutii mafundisho ya Yesu katika Biblia, kwa nini wengine hawawezi kufanya hivyo? Tunadhani kwamba Mungu aliniambia. Anamaliza hoja zote, tunatupa nje Biblia. Hiyo sio hoja nzuri sana, sivyo? Halafu kuna hoja ya waundaji wa mahema, ni juu ya orodha ya maneno kutoka kwa Paulo kupinga Yesu. Lakini Paulo alisema, ikiwa mimi au malaika ninapingana na Injili ya Kristo, niachwe alaniwe. Jifunze kutilia shaka vita hii bandia kati ya Paulo na Yesu. Hauwezi kumnukuu Paulo kuhalalisha kumtii Yesu siku ya hukumu. Hapana. Hadithi ya kutengeneza mahema huenda kama hii. Paulo alijitenga na Kristo mwingine, aliacha kuhubiri kwa njia sahihi. Mbili na mbili alikutana na watu waliotengeneza mahema, kwa hivyo akaanza kufanya kazi nao. Kisha wanafunzi wengine walifika. Paulo alihisi hatia na akarudi kufanya kazi kwa Mungu kwa wakati Wote. Akaenda mahali karibu na hekalu ambapo aliweza kuhubiri kila siku. Paulo alisema huu ndio wakati pekee alijaribu kulipia mahitaji yake mwenyewe. Alijitetea kulifanya kwa njia hiyo, lakini alisema, nisamehe, nilikosa. Watu wanapotosha mafundisho mengine ya Paulo pia. Alisema hatupaswi kulisha watu wanaokata kufanya kazi. Alikuwa akiandika kwa mwamini ni nani waliishi na kula pamoja. Hawakupaswa kutoa chakula cha bure. Wote walihitaji kufanya kazi pamoja, lakini neno pesa haliko katika aya hiyo. Kuna kazi nyingi za kufanya katika jumuiya ya Wakristo: kupika, kusafisha au kuhubiri Injili tu. Kila mtu alihitaji kufanya kazi. Leo viongozi wa kanisa hawakulishi. Hawangeweza hata kulisha Yesu, na ikiwa wewe ni mvivu, hawawezi kukuzuia kula. Unapata pesa tu na unaanza kula. Hoja nyingine inaangalia kile Paulo alifanya na wakati wake. Alisema kuwa alifanya kazi usiku na mchana. Hii ilikuwa baada ya wakati wake huko Korintho, kwa hivyo hakuwa akifanya mahema. Lakini wengine bado wanasema Paulo alifanya kazi kwa pesa na kuhubiri watu usiku. Mbaya. Hakusema chochote juu ya pesa. Alifanya nini usiku na mchana? Inasema katika Wathesalonike wa kwanza kwamba alihubiri usiku na mchana. Hiyo inashughulikia uhuru fulani. Kuna mengi zaidi, lakini kwa kweli ni juu ya kile unachotaka kuamini. Kwa kusikitisha, watu hujidanganya kwa kusema Mungu aliwaambia wafanye hivi au hivyo, wakati wao tu watafanya kile wanachotaka kufanya. Mtu mmoja aliniambia siku ambayo uliniambia juu ya kufanyia kazi Yesu, mtu alinipa kazi, ilikuwa ishara Mungu anataka nichukue kazi hiyo kwa sasa. Je, unaweza kuona upendeleo? Mungu ndiye aliyenituma. Shetani alituma malipo. Aliamini Mungu alikuwa amemwokoa kutoka kwa mafundisho yangu mabaya. Nilifanya video hii haraka ili watu wataione mara tu baada ya video kuhusu kuuza kila kitu. Tafadhali jiandikishe kwa idhaa hii na gonga ishara ya kengele, ujue video mpya zitatoka. Asante.